Muuliza sasa, Webuye anafananaje mheshimiwa, wajomba, shangazi. So, sasa ushamsalimia, wacha tu sisi tuanze mjadala.
Tutoke hapo. Asante. Du, mambo imechemka.
Shukran. Naam.
Mambo imechemka kule kwa Senate.
Naam. Naam.
Mkoje? What is happening?
Hatuko sawa kule kwenye Senate kwa sababu tunaona kwamba yule ambaye alichaguliwa kama spika, Mheshimiwa Amason Kingi, ameruhusu Senate liwe ni jumba la mzaha. Na amefanya hivyo kwa kwanza kutohakikisha kwamba zile sheria ama kanuni ambazo zimewekwa ndani ya Senate zinadumishwa. Unajua wewe ukiwa speaker, wewe ni kama referee kati ya yani ule mjadala ambao unaendelea ndani ya bunge.
Naam.
Ni jinsi ambavyo wewe unaweza kunialika mimi na mwenzangu mwingine, unanipa fursa niseme yangu na yeye naye unampa fursa aseme naye. Kwa sababu hapa kanuni hizi ninazo. Mimi kila wakati natembea na katiba yangu, natembea na kanuni za bunge ili isiwe kwamba nasema mambo ambayo hamwezi kuyadhibitisha. Kanuni hizi zina pia zina yani zimeweka jinsi ambavyo ile debate ndani ya chamber inaweza kuendelea.
Naam.
Lakini unakuta kwamba spika ameanza kuwa ni kama yeye ni spika wa upande mmoja. Alipochaguliwa Spika Kingi, kwa kweli sisi hatukumuunga mkono. Unakumbuka kwamba wakati wa kura hiyo sisi tuliondoka kule ndani, na kuna masuala ambayo tuliibua kwa nini hatukudhani kwamba alikuwa mtu mzuri kuwa spika. Kitu cha kwanza na ni cha kimsingi sana, mimi kama wakili nashikilia na ni msimamo wa muungano wa Azimio kwamba mtu ambaye ni gavana ambaye ameondoka mamlakani sio bora awe spika wa Seneti, na nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu spika wa Seneti ama bunge la Seneti kazi yake ni kuchambua jinsi ambavyo fedha za wananchi zinatumiwa haswa katika maeneo ya ugatuzi. Hivi leo ninavyozungumza, mimi ni mwanachama wa ile kamati ya Parliamentary Accounts Committee. Tumemwandikia spika wa Kilifi sasa ambaye ni Mheshimiwa Mung'aro aje aeleze masuala ya kaunti ya Kilifi, lakini yanahusu muda ambao Amason Kingi alikuwa gavana. Kwa hivyo itapelekea kwamba sisi kama kamati, kwa sababu lazima tuyaulize masuala ambayo wanakilifi wanataka kujua kuhusu jinsi ambavyo fedha zao zilitumika wakati Amason Kingi alikuwa gavana, tutamuita spika wetu aje mbele ya kamati ya seneti. Unaona kwamba haitakuwa ni kitu si ambayo sio neat, lakini lazima tufanye kazi yetu sisi haswa walio katika upinzani, kwa sababu mnajua kwamba kamati hizo mbili za uwekezaji wa umma na hii public accounts ni kamati ambazo zinaongozwa na upinzani.
Naam.
Namba 2, yeye alipochaguliwa, sasa tayari amechaguliwa, ni kana kwamba anafikiria kwamba yeye si spika wa nyumba nzima, yeye ni spika wa upande mmoja.
Naam.
Na unaona hayo kwa jinsi ambavyo anaendesha mjadala ndani ya bunge. Kwanza ni vigumu sana sisi ambao ni wapinzani kupewa nafasi ya kuzungumza katika bunge. Kuna system ya kielektroniki pale, lakini yeye ndio mwenye ile screen, anaangalia ni nani amebonyeza. Atakuangalia kwa jicho hivyo na angalie kando. Kwa sababu anajua kwanza, yani anataka ujue kwanza amekuona, anajua umebonyeza, lakini hakupi hiyo nafasi. Tumemwandikia barua sisi kama walio wachache ndani ya bunge kwamba hatumuhitaji ama hatumtaki tena Fatuma Dullo awe kinara wetu ama kiranja wetu ndani ya bunge. Na hii imetokana na swala moja tu peke yake, Melody. Nataka mnielewe vizuri sana.
Naam.
Kiranja wa sehemu yoyote ya upande wowote ni nafasi muhimu sana, kwa sababu wewe ndio mwenye yani kuenforce zile sera na maoni ama maono na ajenda za upande wako. Hauwezi kuwa kiongozi wa watu ambao haukubaliani na misimamo ambao wamechukua. Unaona? Kwa sababu kwa mfano sisi tumechukua msimamo kama wanaazimio kwamba hatumtambui Rais William Ruto kama rais. Kwa hivyo wewe kama hauambatani ama hushikani na huo msimamo, unaweza kusema kwamba ndio tumetofautiana katika msimamo huu, mimi najiondoa katika muungano huu. Na wametamka wenyewe wanajubilii, baadhi ya wanajubilii akiwemo Seneta Dullo ambao walienda kule State House, wametamka na wao wakasema kwamba wanatofautiana na muungano huu. Kwa hivyo sisi ambao tunataka kusukuma ajenda hii, lazima tuwe na kiranja ambaye anaweza kufanya nini? Kusukuma ajenda hiyo. Na nitakupa mfano.
Naam.
Mheshimiwa Gachagua juzi amesikika akisema kwamba Kenya ni kampuni. Sisi kama wanaazimio tumechukua msimamo kwamba Kenya hii ni yetu sote, ya kwamba uwe ulipiga kura ama hukupiga, uwe ulimpigia yeye kura ama ulimpigia Raila Odinga, kwa sababu wewe ulizaliwa katika nchi hii na unatozwa ushuru kama kila mtu mwingine. Sisi wote tuna hisa ndani ya taifa hili. Kwa hivyo sasa leo sisi kama wanaazimio tumetengeneza mswada. Unajua kuna mswada aina mbili. Kuna mswada ambao unaweza kusponsor mimi mwenyewe kama senator wa Nairobi, na kuna mswada ambao unakuwa sponsored na chama.
Naam.
Sasa kwa mfano chama chetu cha Azimio tumetengeneza mswada wa kumdiscuss conduct ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa sababu ya matamshi yake ambayo tunaona kwamba yanapelekea kuleta yani malumbano ndani ya taifa.
Naam.
Na kuleta division ndani ya taifa, kuonekana kwamba kuna wale Wakenya ambao ni Wakenya zaidi na zaidi ya wengine, na sisi wote ni walipa kodi. Sasa nikuulize Melody, mswada umetengenezwa na chama chako cha Azimio, wewe ndio kiranja wa hiyo chama chenyewe na hukubaliani na huo msimamo, itakuwaje?
Naam. Chama chenyewe. Naam.
Utawasilishaje
Utawasilishaje huo mswada? Na ndio kwa hapa, si ati nataka niwadanganye.
Kazi.
Wakati ambapo wale ambao ni wachache wameshapiga kura kumchagua mwingine kureplace yule ambaye mnamtoa, jambo hilo linakamilikia hapo. Spika hana uwezo wowote, hana role yoyote pale ati kwenda kusoma sijui afanye utathmini, hakuna. Yeye anahitajika tu kufanya nini? Kusoma ile communication kutoka kwa wale ambao wamemwandikia barua. Lakini yeye amejiingiza katika masuala yetu. Yule ambaye ni kiongozi wa wengi amejiingiza katika masuala yetu kama sisi wachache, na wanapelekea kwamba wanataka unajua huwezi kumchagulia. Unajua kama we ni referee, eti kocha wa timu ya Arsenal anataka kufanya substitution na mtoe fulani amweke mwingine, wewe kama refa unakataa. Inawezekanaje Ateya bana? Wewe unajua mpira. Inawezekana kweli?
Kwa hivyo umefuata utaratibu unaofaa.
Sisi tumefuata utaratibu unaofaa. Mheshimiwa Dula amekimbia kule kwenye mahakama, akaleta court order. Na sisi ambao ni wasomi tumeshtuka sana, hasa wasomi wa sheria, ya kwamba ni tradition ya bunge ya kwamba wakati bunge linashughulikia swala, mahakama haigusi.
Yes.
Wakati mahakama inashughulikia swala fulani, sisi tunafanya nini? Hatugusi. Iko hapa kwenye kanuni inasema rule ya sub judice kwa kizungu. Unanielewa?
Naam.
So kama sisi bunge bado tulikuwa tunashughulikia swala hili, kwa sababu swala hilo lingekamilika wakati ambapo spika ametoa tamko lake ama ametoa ile communication kwa bunge kwamba mabadiliko haya yamefanywa. Na kama una shida na yale mabadiliko ambayo yamefanywa na chama chako, unaenda kwenye mahakama watakupa haki yako. Lakini iweje kwamba unaenda mahakamani unapewa agizo la mahakama kuzuia kitu ambacho bunge bado kinashughulikia? Haijawahi kufanyika. Na sisi ambao tuko pale ndani tunasema kwamba leo ni swala dogo kama hili la uongozi, lakini iwapo tutadunisha msimamo ama hadhi ya bunge la seneti, ya kwamba mtu yeyote kama leo anaweza amka akuje na court order kutoka Kwale aseme hamwezi kuzungumzia mgao wa fedha unaotokana na mining ya Kwale kwa sababu tuko kotini, basi bunge la seneti halitakuwa na kazi yoyote. Unanielewa?
Naam.
So hii vita ambavyo tunapigana si eti kwa sababu ya uongozi, tunapigana kwa sababu ya hadhi ya bunge la seneti ambalo iwapo tutapoteza msimamo na ile pecking order ya Senate, basi bunge hilo litakuwa halina maana tena.